Ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. At-tamhid, utangulizi. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na amani, yadullu lmuslimin, akiwajulisha Waislamu, wayurshiduhum ila ma jaahum, na akiwaongoza wao kwenye yale ambayo yamewaijia wao, min alaqaidi sahiha, kutokana na itikadi zilizo sahihi, wa amali dini wa dunia, na matendo ya dini na dunia, likai yutahira nufusahum, ili azisafishe Mtume nafsi zao, wayuzakiha, na azitakase hizo nafsi, bilfadhail, kwa kutenda mambo yaliyo bora, wa makarimil akhlaqi, na tabia njema. Wa kana alayhi salatu wassalamu yuallimuhum dhalik, na alikuwa Mtume juu yake ziwe rehma na amani akiwafundisha wao hayo, fi majalisi yaqiduha lahum fil masjid, katika vikao anavyoviweka Mtume kwa ajili yao ndani ya msikiti, au ghairihi, au sehemu nyingine isiyokuwa msikiti, fil hadhar, katika ukazi wa mji, au fi safar, au katika safari, rijalan, hali wenye kutembea kwa miguu, au rukbana, au hali wenye kupanda vipando, dhukuran, hali ya kuwa ni wanaume, au inatha, au hali ya kuwa ni wanawake. Walhadithu tali yuwadhihu hirsa rasuli alayhi salatu wassalam, na hadithi ijayo inaweka wazi pupa ya Mtume juu yake ziwe rehma na amani, ala taalimi ghulamin min almuslimin, juu ya kumfundisha kijana kutokana na Waislamu, watabsirihi bilhaq, na kumuonesha huyo kijana upande wa haki, watadhkirihi billah, na kumkumbusha huyo kijana upande wa Allah. Alhadith, hadithi. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa mtoto wa Abbas Allah awie radhi wote wawili amesema, kuntu khalfa nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa mimi nyuma ya Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na amani, yauman, siku moja. Qal, alisema Mtume, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta Allah karibu yako kukusaidia kwa haraka. Idha saalta fas'alillah, zama utakapoomba basi muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na zama utakapotaka msaada basi mtake msaada Allah. Wa'lam, natambua, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishai'in, hakika umma lau ungekusanyika juu ya kukunufaisha wewe na kitu chochote, lam yanfa'uka, usingekunufaisha wewe, illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa kitu ambacho amekwisha kiandika hicho kitu Allah kwa ajili yako. Wala ijtama'u ala an yadhurruka bishai'in, na lau wangekusanyika juu ya kukudhuru wewe kwa kitu chochote, lam yadhurruka, wasingekudhuru wewe, illa bishai'in qad katabahu Allahu alaik, isipokuwa kwa kitu ambacho amekwisha kiandika hicho kitu Allah juu yako. Rufi'atil aqlam, zimekwisha nyanyuliwa kalamu. Wajaffati suhuf, na zimekauka kurasa. Rawahu Tirmidhi, ameipokea hadithi hii Imam Tirmidhi. Min alfadhi alhadith, miongoni mwa matamko ya hadithi, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadh haqa Allah, hifadhi haki za Allah, waraa hududa, na uchunge mipaka yake Allah. Yahfadhuka Allahu min makarihi dunya wal akhira, atakuhifadhi wewe Allah kutokana na machukio ya dunia na akhera. Ihfadhillaha tajidhu tujahak. Almuradu, makusudio, qurbu llahi subhanahu wa ta'ala min alabdi, ukaribu wa Allah utakasifu ni wake na utukufu kutokana na mja. Wa sur'atu ighathatihi lah, Na uharaka msaada wake Allah kwa huyo mja. Rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf. Almuradu, makusudio, anna ahkama Allahi allati hakama biha fi ilmi, hakika hukumu za Allah ambazo amehukumu Allah kwa hizo hukumu katika ujuzi wake, ahkamun thabita, ni hukumu zenye kuthibiti, la ya'tariha taghayyirun wala tabdil, hazidhihirikiwi hizo hukumu na mageuzi yoyote na wala mabadiliko yoyote. Asharhu, ufafanuzi. Nashaa Abdullah ibn Abbas nash'atan hasana, alikuwa Abdallah mtoto wa Abbas makuzi bora. Aliman bidini, hali mwenye kuitambua dini yake. Amilan bimabadiihi, hali mwenye kuifanyia kazi misingi ya dini yake. Harisan ala husni iqtidai birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hali mwenye pupa juu ya ubora wa kuiga kwa mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Hatta idha kabira, mpaka zama alipokuwa mkubwa Abdallah, kana marjian lighairihi min almuslimin, alikuwa Abdallah ni mahala pa kurejea kwa ajili asiyekuwa yeye kutokana na Waislamu. Waqad ishtamala hadha alhadithi sharifu ala sitti waswaya jalila, na hakika imeshikamana hii hadithi tukufu juu ya nyasia sita zilizo kubwa. Alwasiyatu lula, usia wa mwanzo, ihfadhi llaha yahfadhuk, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Amara nabiyu sallallahu alayhi wasallam Ibn Abbas, alimwamrisha Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na amani mtoto wa Abbas. Wal amru lil ummati lislamiyati kulliha, na hii amri ni kwa ajili ya umma wa Kiislamu wote. An yahfadha ma amara Allahu bih, alimwamrisha achunge yale ambayo amemwamrisha Allah kwayo. Min alaqaidi wal ibadati wal muamalati, kutokana na itikadi na ibada na matendeano. Wa hifdhuha yakunu bitazkiyati nafsi, na kunakuwa kuyachunga hayo mambo ni kwa kuitakasa nafsi. Min alaqaidi albatila, kutokana na itikadi zilizo batili. Wa biadai libadati kamila, na kwa utekelezaji wa ibada kwa ukamilifu. Fi awqatiha wa bishurutiha, ndani ya nyakati zake na kwa sharti zake. Wa biihsani almuamala, na kwa kufanya uzuri matendeano. Wa kafil jawarih min almuharramati, na kuzuia viungo kutokana na yenye kuharamishwa. Wa sauni lisani anil kadhibi, na kuuhifadhi ulimi kutokana na uongo. Wa kauli zuri, na kauli za uongo. Walghibati wannamima, na kuteta na kusengenya. Alwasiyatu thania, usia wa pili, ihfadhi llaha tajiduhu tujahak, muhifadhi Allah hutamkuta Allah karibu yako kukusaidia kwa haraka. Laqad ishtamalat hadhihi alwasiyatu ala amraini adhimain, hakika umeshikamana huu wosia juu ya mambo mawili yaliyo makubwa. Awaluhuma, la kwanza la hayo mambo mawili, anna man hafidha Allah, hakika yule ambaye amemuhifadhi Allah, faadda ma amarahu bihi min at-taati, na akatekeleza yale ambayo amemwamrisha yeye Allah kwayo kutokana na yenye kutiiwa. Wa hajara ma nahahu anhu min almanhiyati, na akayahama yale ambayo amemkataza yeye Allah kutokana nayo kutokana na yenye kukatazwa. Kana Allahu ma'ahu bitaidihi wa nasri, amekuwa Allah pamoja naye huyo mtu kwa kumtia nguvu na kumnusuru. Thanihima, la pili la hayo mambo mawili, qurbullahi subhanahu wa ta'ala min hadha al-abdi, ukaribu wa Allah utakasifu ni wake na utukufu kutokana na huyu mja. Alladhi hafidha hududa, mja ambaye amechunga mipaka yake Allah. Wa sur'atu ighathatihi la, na uharaka msaada wake Allah kwa huyo mja.
Wa hadha kama qala subhanahu li Musa wa Haruna alayhima assalam, na hili ni kama vile ambavyo amesema Allah utakasifu ni wake kumwambia Musa na Harun juu yao hii amani, hinama khafa Firaun, zama ambapo walimhofu Firaun. La takhafa, msihofu, innani maakuma asma'u wa ara, hakika mimi Allah nipo pamoja na nyinyi, ninasikia na ninaona. Suratu Taha 46 aya 46. Alwasiyatu thalitha, wasia wa tatu. Idha saalta fas'alillah, zama utakapoomba basi muombe Allah. Min dha'fi thiqat billah, miongoni mwa udhaifu wa kumwamini Allah. Aliltijau ila alibadi, ni kutegemea kwa waja. Warukunu ila mas'alatihim, na kutegemea kuwaomba wao. Wa fi dhalika, na katika hayo, ihanatun linnafsi wa idhlal, kuna unyonge wa nafsi na udhalilikaji. Fa inna alladhi yasalu nnasa yasghuru fi a'yunihim, kwani hakika yule ambaye anaomba watu anakuwa ni mdogo mno katika macho yao. Wa yu'arridhu nafsahu limaktihim, na anaiingiza nafsi yake kwenye machukio yao. Wa kathiran ma yukhayibuna qasadahu ba'da dhalik, na mara nyingi ni muda ambao wanatupilia mbali kusudio lake baada ya hayo. Amma sailullah, ama mwenye kumwomba Allah, fa innahu lan yakhiba fi matlabi, kwani hakika yeye hatoruka patupu katika ombi lake. Fadlan amma yanaluhu bidhalik, achilia mbali kutokana na yale ambayo atayapata kwa huko kumwomba Allah. Min mahabbati llahi wa ridwani, kutokana na mapenzi ya Allah na radhi zake. Wa rafi manzilatihi, na kunyanyuliwa cheo chake. Wa kathiran ma hadhara rasulu sallallahu alayhi wasallam, na mara nyingi ni muda ambao ametahadharisha Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Min ihtiqari almuslimi nafsahu bisuali lkhalqi, kutokana na kuidhalilisha Muislamu nafsi yake kwa kuwaomba viumbe. Faqal, amesema Mtume, la tasalu nnasa shay'a, usiwaombe watu chochote. Thumma inna suala alabdi lirabbihi lahu wasilatan, kisha hakika uombaji wa mja kumwomba Mola wake kuna huo uombaji njia mbili. Ihdahuma lisan, moja ya hizo njia mbili ni ulimi. Yad'u, ataomba. Wa yatadharrau biqalbin khashi'in, na atanyenyekea kwa moyo mnyenyekevu. Mustash'ir biftiqarihi ila Allah, hali mwenye kuhitajia kwake kwa Allah. Wa thaniyatuhuma al-amal, na ya pili ya hizo njia mbili ni matendo. Fatajiru au saniu au talibul ilm, ama mfanyabiashara au fundi au mtafutaji wa elimu. Yajibu alaihi an yakuna dhakiran lillah, inapasa juu yake awe ni mwenye kumtaja Allah. Wakta qiyamihi biamalihi, wakati wa kuisimamia kwake kazi yake. Mutawajjihan ilaihi subhana, hali mwenye kuelekea kwake yeye Allah utakasifu ni wake. Rajaa an yusaddidahu wa yuwaffiqahu, hali mwenye kutarajia kumsaidia yeye Allah na kumwezesha. Liyanala al-ajra wathawaba, ili apate malipo na thawabu. Alwasiyatu rabia, usia wa nne. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na zama utakapotaka msaada basi mtake msaada Allah. Ishtamalat hadhihi alwasiyatu an-nabawiyatu ala ta'limaini adhimain, hakika umeshikamana huu wasia wa Mtume juu ya mafundisho mawili yaliyo makubwa. Awaluhuma, la kwanza la hayo mafundisho mawili, tadhkiru linsani biannahu ajizun, ni kumkumbusha mwanadamu kwamba yeye ni mwenye kushindwa. Mahdudul qudra, mwenye kuwekewa mpaka wa uwezo. Wa fi hadha ta'limu wa tadhhibun adhim, na katika hili kuna fundisho na adabisho lililo kubwa.
Lima fihi min taarifi linsani qadara nafsi, kwa ajili ya yale ambayo yaliyomo ndani yake kutokana na kumtambulishia mwanadamu uwezo wa nafsi yake. Wathanihima, na la pili la hayo mafundisho mawili, taalimu linsani anna qudrata Allahi subhanahu wa ta'ala, ni kumfundisha mwanadamu hakika uwezo wa Allah utakasifu ni wake na utukufu. Laisa laha haddu, hakuna kwa huo uwezo mpaka wote. Wa annahu yajibu ala dhalika almakhluqi alajiz, na hakika hali ilivyo inapasa juu ya huyo kiumbe mwenye kushindwa, an yastaina bilqadiri alladhi, atake msaada kwa mwenye uwezo ambaye la yujizuhu shay'un, hakimshindi yeye kitu chochote, fil ardhi wala fis samaa, katika ardhi saba na wala katika mbingu saba. Wa huwa Allahu subhana, na yeye ni Allah utakasifu ni wake. Alwasiyatani alkhamisatu wassadisa, nyasia mbili, usia wa tano na usia wa sita. Adhurru wannafu, madhara na manufaa. Hatani alwasiyatani huma thamaratu tayyiba, hizi nyasia mbili ndiyo matunda yaliyo mazuri. Lilamali bilwasaya alarba'i sabiqa, kwa ajili ya kufanyia kazi nyasia nne zilizotangulia. Famin tamami liman, basi ama miongoni mwa kutimia kwa imani, al-i'tiqadu aljazim, ni kuitikadi kuliko lazima, bi anna Allaha ta'ala idha qada amran, kwamba Allah mtukufu zama atakapolihukumu jambo lolote, fa innama yaqulu lah, kwa hakika si namna nyingine yoyote husema Allah kuliambia hilo jambo, kun, kuwa jambo fulani, fayakun, na linakuwa. Wa annahu la radda liqadai, na kwa hakika hali ilivyo hakuna yoyote mwenye kurudisha hukumu yake Allah. Fala yumkinu lilummati mujtami'atan an tanfaa almar'a bishai'in, na wala hauwezekani umma wenye kukusanyika kumnufaisha mtu na kitu chochote. Wala yuriduhu Allah, na kukitaka hicho kitu Allah. Walaisa bistitaatiha an tajliba lahu khaira, na si kwa uwezo wake huo umma kumpatia yeye kheri yoyote. Au tadfa anhu dharra, au kuzuia kutokana naye madhara yoyote. Illa an yakuna Allahu qad kataba dhalika indahu fi ummi alkitabi, isipokuwa awe kwanza Allah amekwisha liandika hilo jambo kwake yeye katika mama ya kitabu. Famasdaru nafi wadhurri fil haqiqa, ama chanzo cha manufaa na madhara katika hakika, innama huwa Allahu azza wa jal, kwa hakika si namna nyingine yoyote ni yeye Allah aliye mshindi na aliyetukuka. Walidha qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili hii amesema Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, rufiatil aqlam, zimekwisha nyenyuliwa kalamu, wajaffati suhuf, na zimekauka kurasa. Ai, yani inna ahkama Allahi alazaliya, hakika hukumu za Allah za tangu na tangu, allati hakama biha fi ilmi, hukumu ambazo amehukumu Allah kwa hizo hukumu katika ujuzi wake. Ahkamun thabita, ni hukumu zenye kuthibiti. La ya'tariha taghyirun wala tabdil, hazidhihirikiwi hizo hukumu na mageuzi yoyote na wala mabadiliko yoyote. Kama qala subhana, kama vile ambavyo amesema Allah utakasifu ni wake. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, na limetimia neno la Mola wako ewe Muhammad kwa ukweli na uadilifu. La mubaddilan likalimati, hakuna chochote chenye kubadilisha maneno yake Allah. Wa huwa as-sami'ul alim, na Allah ni mwenye kusikia mjuzi. Al-An'am 115, aya 115. Fajamiu ma yasdaru anil ibad, ama jumla yale ambayo yanatokea kutokana na waja, min al-aqwali wal af'ali, kutokana na kauli na matendo, Khairiha wa sharriha, khairi zake na shari zake. Innama hiya madhahirun wa suwarun, kwa hakika si namna nyingine yoyote, ni mionekano na sura nyingi. Lima katabahu Allahu taala alaihim azala, kwa yale ambayo amekwisha yaandika Allah mtukufu juu yao tokea tangu. Binaan ala ilmihi almuhiti bikulli shay, kwa kujengea juu ya uwezo wake wenye kukizunguka kila kitu. Ma nafahamuhu min alhadith, yale ambayo tunayafahamu kutokana na hadithi. Awala, jambo la kwanza, arrasulu alayhi salatu wassalamu khairu muallimin nasihin, Mtume juu yake ziwe rehma na amani ndiye bora ya mwalimu mwenye kutoa nasaha. Thania, jambo la pili, hifdhul mu'mini lihududillah, kuichunga muumini mipaka ya Allah. Yajaluhu daima, kunamfanya yeye daima, fi hifdhillahi wa riayatihi, kuwa katika ulinzi wa Allah na uchungaji wake. Thalitha, jambo la tatu, fi suali llahi lizzu washaraf, katika uombaji wa Allah kuna ushindi na utukufu, wal ijaba, na kujibiwa. Ama sualu libadi, ama kuwaomba waja, fanaksun, kuna upungufu. La yaliqu bidhawi nufusi laliya, hakulingani kuko kuwaomba waja kwa wenye nafsi tukufu. Rabia, jambo la nne, man istaazza bighairi llahi dhalla, yule ambaye ametaka ushindi kwa asiyekuwa Allah amedhalilika. Waman istaana bisiwahu faqad istaana biman, na hakika yule ambaye ametaka msaada kwa asiyekuwa Allah hakika ametaka msaada kwa yule ambaye la yamliku linafsihi naf'an wala dharra, hamiliki kwa ajili ya nafsi yake manufaa yoyote na wala madhara yoyote. Khamisa, jambo la tano, mashaa Allahu kana, ambalo ametaka Allah limekuwa. Wa ma lam yasha lam yakun, na ambalo hakulitaka Allah halikuwa. Sadisa, jambo la sita, masdaru nafi wa dhurri huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, chanzo cha manufaa na madhara ni yeye Allah, utakasifu ni wake na utukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.